Waligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, ni ukaribisha katika habari kwa ufupi. Mimi naitwa David King, International Journalist. Karibu sana. Chuo Kikuu Huria Tanzania kimekuja na programu ya washauri pamoja na maafisa wa dawati ya kijinsia kwa lengo la kuelekezana na kushauriana. Mafunzo hayo yamefanyika kunako Chuo Kikuu tawi la Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima. Kwa upande wake, mratibu wa dawati ya kijinsia Chuo Kikuu Huria Tanzania Dr. Janet Isunzu anazungumza.
Asante sana. Hapa watu unaona hapa Chuo Kikuu Huria kwenye tawi la Mkolani Mwanza, tumekuja kwa ajili ya program ya washauri pamoja na madawati ya jinsia, maafisa dawati wa jinsia. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana na kushauriana nini tufanye kuhusu kupunguza ukatili wa kijinsia katika chuo chetu hiki kikuu Huria cha Tanzania. Ya malengo tumekutana hapa kukumbushana zaidi kwamba mfano kwenye ukatili wa kijinsia, nini maana ya ukatili wa kijinsia, vitu gani vinasababisha ukatili wa kijinsia, nini madhara gani yanapatikana watu wakifanyiwa ukatili wa kijinsia, na watu wafanye nini wakifanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndio inakuja ile swala la madawati, tunakuja kuliweka hapo kwamba wanafunzi wakiwa vyuoni au wafanyakazi kuna sehemu ya kuripoti, kwa sababu sasa tumeanzisha madawati, wao wana uhuru wa kufika pale kuripoti kwa usiri, kwa kusikilizwa, na pia kwa sababu tunaongelea mambo ya washauri, pia namna ya kudili na wateja wetu wa ndani wakiwa wafanyakazi wenyewe na pia wanafunzi kama wateja wetu, changamoto gani wanapitia na sisi namna ya kuwasaidia kuzitatua kwa weledi, huku tukifuata maadili ya kazi. Wito kwa jamii, ningependa wawe wanakumbushana kuhusu ushauri, maana tunakuwa tunadili na wanafunzi na wanatoka sehemu mbalimbali, wafanyakazi pia wanakuja kuwahudumia, wanakuwa saa nyingine kwenye mudi tofauti, yani tunakuwa na changamoto nyingi kwenye maisha. Kwa hiyo tupeane muda wa kuwa tuna discuss hivi vitu kwa watu ambao wanajengewa uwezo, na pia kupo na usiri kwa haya mambo. Na pia jamii ni wakati wake sasa kuzungumzia mambo ya ukatili wa kijinsia ili tuyapunguze au ikiwezekana tuyatokomeze kabisa. Kwa hiyo nashauri jamii watu waweze kuongea ngazi ya familia, ngazi ya vyombo vya dini, kuweza kuongea hili jambo kwa sababu linaanza kuwa kubwa na linafanya watu wasishughulike vizuri katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tukiongea na kudili nao mapema litasaidia sana kurudisha watu kwenye imani mpya, kufanya kazi kwa bidii na kujiamini pia.